Welcome back to News Desk. My name is Kelly Boss. I'm here for Business at One. Now, the commemoration protests of June 25th saw businesses brought to a standstill. The chaos that ensued between the protesters and law enforcement officers could not give room for any transaction whatsoever, even as Noah Kipkemboi reports.
With little or no traffic in the Nairobi CBD and businesses under lock and key, the June 25th commemoration protests have more than slowed business down. Many took the initiative to further protect their premises using security guards. But even amidst the protests, movement was constant. Reason a small portion of transport sector was operational. Buses at Kencom took longer to fill and even experienced challenges using their usual routes. The sector that facilitated transport within the protest is the boda boda.
Leo tumeamka kama kawaida tukijua ni job, juu tuliona serikali imetuambia hali itakuwa fiti, umeona? Tukajua kama hali itakuwa fiti wacha turudi tufanye kazi kama kawaida, lakini hii ya leo imekuwa tofauti. Tangu niamke nimetoka kwa nyumba manzee, nimeambia wife nimeenda kutafuta lakini leo imeshindikana. Tumejaribu tangu venye nimeamka sijapata hata ndururu. Hata mafuta nimeweka sijui nitarudi kama nasukuma juu. Nimeshinda tu nikizunguka. Maandamano round hii unajua itakuwa kama ya last. Ya last unajua tulikuwa at least tunabeba. Ni round hii hata sisi maboda tunapigwa tear gas. Hatutambui.
For him, this has compromised on his earnings and it seems he might take home little to nothing.
Siku kama si mbaya, at least huwa tunatoka na 2000 ama mimi huwa natoka na 2000. Na unaona hiyo 2000 bado inakuanga iko na chain, watu wana benefit wengi sana. Hiyo 2000 ndio lazima leo watu wakule, familia ikule kwa nyumba. Hiyo 2000 ndio lazima mama mboga apate yake. Hiyo 2000 ndio penye huwa tunakata tuna save za rent. Umeelewa? Because sisi watu wa boda hatuna ile pay slip yenye tutasema by end month tutakuwa tumepata mshahara ya kufanya nini? Kulipa hao. Umeona? So hiyo chain yote inamaanisha leo hiyo chain yote hakuna kitu na benefit. Umeona? Hapo ndo tunasema sasa economy imefanya nini? Imeenda chini kabisa leo hakuna mtu atapata kitu yoyote. Yeah, so leo mimi hata nimetoka kwa nyumba nikijua at least nitarudi kwa nyumba hata na 500. Umeona? 500 hiyo ni ya daily. Hiyo ni unga, mafuta, mboga, umeona? Hiyo leo hakuna mtu atapata hiyo. Leo sisi wote tunalala njaa.
Today, the business cause has taken about to actually the social justice cause, and it's not business as usual. Look at these changes that we are experiencing. It's forced the business community to take a bow and the social agenda to take over, even as we mark 1 year since the June 25th event. Noah Kipkemboi, KTN CBD.
Well, that's Noah Kipkemboi with a nice report over how business